Yes, mambo vipi mtu wangu, karibu sana katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tupo hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa za kimichezo kila siku nakuambia, subscribe chaneli hii kwa sababu sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, hivyo subscribe kwa sasa ili kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, usajili wote wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kukuletea usajili wote wa Simba na Yanga, ndivyo hivyo pia tutafanya katika dirisha kubwa la usajili kukuletea taarifa zote za usajili wa Simba. Simba wanamsajili nani na Simba wanamwacha nani? Taarifa hizo tutazipata hapa. Yanga wanamsajili nani na Yanga wanamwacha nani? Taarifa hizo pia utazipata hapa. Hivyo ukisha subscribe chaneli hii, ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe utakuwa umejiunga moja kwa moja. E bana, leo tuko mitaa Msimbazi, tupo na taarifa kubwa sana. Kumbuka Simba kwa sasa wanafanya usajili wao kimya kimya wa dirisha kubwa la usajili kama walivyofanya dirisha dogo la usajili kushusha mashine mpya kimya kimya kama kina Aura Libasi Gae, hivyo hivyo pia katika dirisha kubwa la usajili Simba wameshaanza kufanya usajili wao kimya kimya. E bana, majina ambayo yanatajwa ni majina ya mashine mbili kutoka kwa klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Kumbuka Simba wanaiziwinda saini za nyota wawili. Kumbuka wachezaji kutoka nchini Ivory Coast kunako klabu ya ASEC Mimosas ni mashine hasa hasa. Kumbuka kama Pacome, Aziz Ki, wote hawa wametoka kunako klabu ya ASEC Mimosas. Hivyo Simba wapo serious kushusha mashine mbili akiwepo Kevin Bakare. Kevin Bakare mshambuliaji namba 9 ambaye ana mabao 12 na asisti 4 kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast na kikosi cha ASEC Mimosas. Hii ndo namba 9 ambayo Simba wanaiwinda, Kevin Bakare. Kevin Bakare kutoka ASEC Mimosas. Huu mwamba huyu ni mshambuliaji namba 9 ambaye tayari ameshaweka kambani magoli 12 na asisti 4 ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas mpaka sasa, moja kati ya washambuliaji hatari sana kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Hivyo uongozi wa Simba umemtolea macho mshambuliaji huyo kama ndio chaguo sahihi la kocha Steven Barker katika eneo la ushambuliaji ndani ya klabu ya Simba. Kevin Bakare moja kati ya washambuliaji hatari raia pia wa Ivory Coast, ambapo msimu huu amefanya makubwa sana. Msimu uliopita alimaliza na goli 11 kunako klabu ya ASEC Mimosas na ligi kuu ya nchini Ivory Coast, lakini msimu huu amefikisha magoli 12 na asisti 4. Ina maana amevunja rekodi ya magoli ya msimu uliopita, ama amevunja rekodi ya ufungaji msimu uliopita. Msimu huu na magoli 12 na asisti 4 ndani ya kikosi hicho cha klabu ya ASEC Mimosas. Kevin Bakare anawindwa na klabu ya Simba kama top scorer wa nchini Ivory Coast. Mashine nyingine ni wanamuita Yamal wa Ivory Coast, naye pia wanamuita Yamal wa ASEC Mimosas, naye pia moja kati ya viungo namba 10 Mamadu Lamal wanamuita huyu anaitwa Mamadu Yamal, ila wanamuita Yamal wa Ivory Coast akiwa ametinga miwani yake. Moja kati pia washambuliaji hatari namba 10. Ukisikia Aziz Ki basi huyu Mamadu Yamal ni Aziz Ki mwingine ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Wote hawa wanawindwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, na tayari Simba wameshaanza kufanya mchakato wa kuwapata nyota hao wawili Mamadou Yamal pamoja na Kevin Bakere ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Kevin Bakere kama nikwambia, huyu mshambuliaji namba 9, mshambuliaji wa kati ambaye kwa sasa ameshaweka kambani magoli 12 na asisti 4 kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast, mmoja kati ya washambuliaji namba 9 hatari ambao uongozi wa Simba chini ya kocha Steven Barker wanamuona kama atakuwa mmoja kati ya washambuliaji bora ambao watakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, ambapo kwa sasa yupo Selemani Mwalimu Gomez ambaye ndiye namba 9 piwa ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba wakimpata Kelvin Bakare basi watakuwa wametibu eneo la ushambuliaji ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Ni hao tu mtu wangu, na kusii kila siku kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani. Kwa wewe ambaye huja subscribe, subscribe kwa sasa, kwa sababu tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Sisi tupo kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote kabisa za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa, na taarifa zote za usajili na zile dondoo pia za usajili ama zile tetesi za usajili zote utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula.